Angaliana tumalize pambano
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu niko salama. Kwa jina naitwa Abdalla Shabani almaarufu Dullah Mbabe, ni bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Siku ya leo nitakuwa nicheza na Karola. Karola amekimbia. Kwa baada ya kukimbia tukawa tuna jinsi, kwa sababu promoter alishanda event, ashalipa ukumbi, ashalipia kila kitu. Kwa hiyo ikafika sehemu lazima nije nipambane. Ni kweli nikaja nikapambana na ndugu yangu mdogo wangu Alex Kabangu. Sasa Alex Kabangu ni bondia bora kuliko hata yule Karola. Yaani huyu ni bondia bora, kwa hiyo tunashukuru tumemaliza event salama. Nashukuru Global TV kwa kuendelea kutusupport hadi uchochoroni na wapi na kadhalika. Mimi nawaambia tu kwa Mwenyezi Mungu tufanye kazi pamoja.
Raundi tatu umempiga Alex.
Nakupa mfano mmoja, bondia moja anaitwa Francis Cheka,
Na Alex ukimwangalia ni mdogo kiumbo, lakini kwa uzito ambao ulikuwa unaonekana ni kilo 79.
darasa la pili, simkati mwanangu yule, darasa la pili, angekuwa hana ile kitu ile alikopo nayo,
Hivi katika swala la kupigania na Alex, uone kama umemuonea?
Hapana, Alex Kabangu huyu ana kilo zaidi ya 75 sasa hivi.
kama yule alikopo sasa hivi ana nyumba, ana maisha yake, ana kiwanda.
Anakula, analala na kila kitu. Kwa hiyo yuko fresh.
Kwa sababu gani?
Pambano limekuwa zuri. Yes.
Boxing imemweka pale. Kwa hiyo mchezo wa ngumi ni ajira ya vijana wa ziada.
Unamwambiaje Alex katika mapambano mbeleni anayokusubiria?
Niko naye, nitaendelea kumshika mkono mpaka mwisho. Kwa hiyo kwenye mapambano tunatarajia 2022 23 ndio awe bingwa wa uzito wa kwake hapa nchini Tanzania na nje ya Tanzania.
Watu wengi wanaokuwa wanasema ni mchezo wa wauni, na sio kweli, kwa sababu Tyson alikuwa ni mteja, alikuwa ni mtu wa kawaida kawaida mtaani, lakini ukisema superstar in the world utasema
Unatarajia kufanya pambano lingine linalotarajiwa kufanyika Dodoma na sehemu nyingine? Labda hao mapambano ni aina gani?
Mpaka sasa hivi kwanza nitawaambia tu wa Tanzania kwamba mwezi ujao napanda ulingoni, pambano kubwa ambalo litaonyeshwa na TV kibao duniani.
hajaenda shule, alienda Michigan, nitembea naye nikaongea naye, mimi kawaida, sio kwamba akasoma vile, lakini mwisho wa siku anaamini
Nitagombania ubingwa wa WBC nchini Uingereza, jiji la Liverpool. Kwa hiyo mimi naomba tu wa Tanzania na washabiki waendelee kutuombea dua mpaka sasa timu yangu ipo kambini, tunaendelea vizuri.
Kwa hiyo watu wanaorush ni kwa sababu wanaofanya tunakaa mtaa kule, mimi nimekaa getoni, wengi pale wanaonekana kama hawana maana, lakini sio kweli.
Na Tanzania ndio kama hivyo, promoter Siraji Kaike anasema Alex Kabangu anakuja. Mimi bado nipo na nitaendelea kuwepo na nitaendelea kupambana.
Mchezo ambao una vijana wengi ambao ndio rika lililopo
Ni lini hilo la kwenda nchi za nje?
La Tanzania ni Siraji Kaike promoter ndio atatoa mwongozo kamili.
wanaotegemea kutegemewa. Napenda niwaambie asanteni sana viongozi wote, watu wote waliojitokeza wenye ukumbi, bless you.
Na hilo la kwenda Marekani?
La Uingereza nitacheza tarehe 3 mwezi wa 9.
Mungu awabariki, kila mtu arudi nyumbani kwake salama. Tukutane siku nyingine.
Unawaambia nini vijana ambao wanaupenda mchezo huu lakini wanashindwa kupata support?
Mwanasiasa mimi na ni promoter, naongea sana, nimemaliza hapa. Asanteni sana.
Mchezo wa ngumi sio mchezo mbaya, ni mchezo mzuri ukifuatia mazingatio yake. Usiwe mtu wa starehe, usiwe mtu wa pombe, usiwe mtu wa hanasa za tofauti tofauti. Tufuatilie tu vigezo na masharti. Mchezo wa boxing ni mzuri, ila ukiuendea tofauti ni mchezo hatari, kwa sababu unakufa, wapo wanakufa, wanapata kilema cha maisha, wanaparalyze kwa sababu hawafuatilii vigezo. Kwa sababu mchezo wa ngumi kwanza, cha kwanza unatakiwa ulale mapema, ufanye mazoezi muda mwafaka, upate lishe nzuri, chakula ambacho kizuri kinakidhi mahitaji ya mazoezi unayofanya.
Bwana, mimi naomba nisipande kwenye ulingo. Tunamaliza kwa kusema asante. Nasema asante sana kwa management yote ya Kukuzi, kuanzia wahudumu, wafanyakazi wote wa Kukuzi, nasema asante sana.
Tutafanya vizuri. Na mchezo wa ngumi, unajua kama sisi wengine hatujasoma, hatujafanyaje, lakini sasa tuna maisha yetu, tuna mazingira yetu, tuna majumba yetu.
Nasema asante sana kwa washabiki wote wa ngumi mliofika mahali hapa na kuangalia ngumi hizi, nasema asante sana.
Kwa hiyo Dullah Mbabe tunamwangalia kwa taswira ipi? Manake tunamjua siku mbili tatu za usoni Dullah Mbabe alikuwa sio huyu, alikuwa ni mtu wa kupigwa.
Narudia tena kusema asante sana
Labda kwa sasa Dullah Mbabe huyu tunamwangaliaje?
kwa viongozi
Unajua kwanza zile mechi zile nilizopoteza mbili, kwanza mechi ya kwanza ilikuwa ni ngumu ya mdogo wangu Twa, nadhani mazingira yote mliiona.
wa serikali mliopo mahali hapa, nasema asante sana.
Mechi ya pili kiukweli nilikuwa
Kwa kuja mahali hapa
mguu, nilikuwa na stroke mguu wa kulia, nilipata paralyze, ndio maana Katompa akaweza kuperform vizuri.
hakuhitaji kuja kwa ngumi kama hivi, lakini mimi nasema asante sana, tunashirikiana pamoja.
Lakini mimi nataka kusema kwamba kuna kitu nimejifunza kwamba ukitoka kwenye mechi ikiwa hivi unatakiwa upate muda wa mapumziko.
Nasema asante sana. Nikimaliza dakika kwa jopo lote rasmi, Mheshimiwa Rukito.
Katompa angenikuta nimepata mapumziko mazuri, alikuwa hawezi kumaliza.
Asante dada yangu.
Na ndio maana unaona Katompa, tunaona juzi kapigwa vipigo vizuri tu.
Bwana, sio niseme nini dada yangu, unajua.
Sasa Kidunda mdogo wangu akaweza kumpiga Katompa, mimi nitashindwa vipi?
Asante sana. Sina maneno mengi ya kusema, maneno machache ya kusema tu ni asante sana.
Sema bahati mbaya nilikuwa tuna miguu ina matatizo.
Mwisho naambiaje mwandaaji wa pambano hili ambao ni Zekuku?
Mimi bwana, itifaki inanipiga chenga kweli yani.
Kwanza The Kukuzi mimi namshukuru, ni jamaa anapenda, naona hata watu wameingia bure.
Naomba tu niende hivyo hivyo vurugu baba. Nasema asante sana kwa wanahabari mlioko mahali hapa. Asante sana kwa kuja na kuchukua habari mbalimbali.
Anapenda boxing na sisi
Asante sana kwa mabondia wote mliofika hapa.
tutaendelea kumsupport kwa kila jambo kwenye mchezo wa ngumi.
Anasema asante sana. Nasema asante sana tena pia kwa makocha.
Alex Kachelewa ni bondia ngumi za kulipwa Tanzania.
Nasema kitu kimoja.
Namshukuru Allah mpaka sasa hivi nipo salama, nipo fresh kabisa, namshukuru Mungu.
Ya michezo na burudani. Baada ya hapa kuna vibe moja la hatari sana inaendelea pale.
Umepigana pambano hili na Dullah Mbabe, wewe kwako unaona kwamba wewe umeweza kupigana kwa uzuri unaotakiwa kutokana na bondia huyu, ni bondia wa kimataifa?
Prince Dului sasa anakuja, yuko njiani anakuja. Dogo bwana
Cha kwanza fight ilikuwa sio yangu.
Bwana, baada ya hapa kuna vibe moja kubwa sana.
Mimi nimeingilia kati kwa sababu mimi professional najiamini na muda wote nafanya mazoezi.
Kuna mtu mmoja mkubwa ameingia mahali hapa.
Nimeingilia kati na pia vile vile nimejitolea kucheza na bondia mkubwa kama huyu sio kitu rahisi. Na hizo round nilizofika najipa moyo, najipa hongera kwamba mimi ni bondia mkubwa baadaye.
Kabla sijaondoka, kuna mtu mmoja, mabondia wapenda michezo, kuna mtu mmoja mkubwa sana upande wa michezo ya ngumi Tanzania
Kwa nini umegoma raundi 3 tu ukaona kwamba huwezi tena kuendelea na pambano hili? Kwa maana pambano hili ni raundi 10. Ilikuwaje ukashindwa kuendelea na pambano?
Okay, ni bondia ninacheza naye ni bondia professional kupita mimi, japokuwa mimi ni professional.
ameingia. Mimi nisije nikaondoka bila kujitambulisha na kuongea neno moja au mbili.
Kwa hiyo kuna baadhi ya ngumi anajua anacheza na mimi, kuna sehemu wenyewe mashabiki amuona kile, kuna sehemu anapiga mimi zinazisikia na zinaumia.
Wa chama cha ngumi za ridhaa,
Kwa hiyo kuna muda naweza kuzivumilia na kuna muda nashindwa kuzivumilia kwa sababu ni ngumi kali na bondia professional anacheza naye mkubwa. Tanzania nzima anajulikana na dunia pia, na ubingwa kibao, kashachukua ubingwa China, kashachukua ubingwa Asia, sehemu kibao.
chama cha ngumi za ridhaa Tanzania, amkaribishe mtu aliyekuja, alafu tuendelee.
Kwa hiyo pia vile vile najivunia kwa mimi mwenyewe ni mmoja wapo, baadaye nitakuja kuwa bingwa zaidi yake kwa sababu nimeonyesha changamoto kwa raundi chache.
Kwa majina naitwa Mheshimiwa Muta Rwakatare, ni mheshimiwa diwani wa kata ya Kawe, lakini pamoja na kwamba na udiwani mimi ni rais wa shirikisho la ngumi nchini Tanzania BFT. Kwa kweli nimefarijika sana kuona vijana wakiwa katika mashindano haya ambayo yameandaliwa na The Kukuz. Nimpe pongezi The Kukuz, lakini nimpe pongezi Mheshimiwa diwani wa kata ya Mbezi Juu ambaye ni dada yetu Anna Lukindo kwa kazi nzuri anayoifanya, kazi ya kukuza vipaji. Kwa kweli ni jambo la kujitolea, ni jambo la heri, kwa sababu mara nyingi tunaona vijana wengi wanapotea mwelekeo kupitia kama hawana kitu cha kufanya. Hii ni sehemu mojawapo ya ajira, hii ni sehemu mojawapo ya kazi, ni sehemu mojawapo ya kujuana na kufahamiana, na vile vile ni mazoezi ya kila siku. Kwa hiyo na imani vijana wengi ambao watatoka hapa watakuwa wamejifunza kitu kwa namna moja ama nyingine.
Umeshuhudia pambano hili ambalo vijana walikuwa wameweza kupambana, na mbali na hapo Dullah Mbabe aliweza kupigana na ukaona vipaji hivi vya kuweza kuwasaidia vijana wa Mbezi Juu. Kwako una wito gani juu ya vijana hao?
Vijana hawa niwaambie wasikate tamaa. Vijana hawa niwaambie wajikite zaidi kwenye mazoezi, wawe na discipline, waheshimu mchezo kama michezo mingine, wajitume, waweke kipaumbele mchezo huu kama wanavyoweka michezo mingine. Kama ni ajira unavyoichukulia ajira yako, unavyoheshimu mke wako nyumbani na kazi zako zozote za kila siku, basi uheshimu mchezo huu. Fanya mazoezi kwa bidii, jitume. Unapojituma, kujituma kwako ndio ushindi wako, kujituma kwako ndio ajira yako, kujituma kwako ndio kuonekana kwako. Kwa hiyo wewe mwenyewe ndio una destiny au mwisho wa maisha yako au mwisho wa mafanikio yako yako kwenye mikono yako mwenyewe. Ndio mchezo wetu wa ngumi jinsi ulivyo.
Turudi kwenye upande wa kata yako ya Kawe.
Naam.
Umejipangaje sasa kupitia sensa hii ya watu na makazi, lakini mwitikio kwa wananchi wako pamoja na vijana, sababu vijana ndio nguzo hii ya serikali ya awamu ya sita inawaangalia.
Naam, kikubwa tumejipanga kupitia kwanza kimakundi mbalimbali, ikiwemo makundi ya bodaboda, ikiwemo makundi ya wavuvi, ikiwemo makundi ya wacheza mpira, ambapo kuna kombe hivi karibuni tumelianzisha la Sensa Cup ambayo itakuwa inamalizika hivi karibuni fainali yake. Na baada ya hapo nina imani kabisa ni wito kwa vijana, ambapo tunapita stendi, tunapita masokoni kuhamasisha, na tutakuwa na kitu kimoja kikubwa ambacho kitakuwa ni maandamano kabla ya tarehe 23 kuhakikisha kwamba watu wameshapata elimu ya kutosha kuandamana kutoka Tanganyika Packers mpaka Roundabout na Roundabout mpaka mtaa wa Ukwamani, na kuhakikisha kila mtu hata yule wa mtaani wa ndani amepata fursa ya kupata elimu hii. Elimu hii itatolewa na vyombo vya habari, itatolewa na sisi wenyewe tukiambatana wenye vitu wa serikali za mitaa, tukiambatana boda bodas, tukiambatana bajaji, tukiambatana na wenye madaladala. Hiyo siku itakuwa ni ya siku ya funga mtaa kwa ajili ya sensa tu.
Unamwahidi nini Mheshimiwa Rais kuhusiana na sensa?
Mheshimiwa Rais ni mwahidi kwamba sisi kama Kawe tumejipanga na tumejizatiti, tuko vizuri, tutamuunga mkono na tutahakikisha kwamba hata yule ambaye amejifungia ndani tutafika kwenda kumgongea mlango ili ajue nini maana ya sensa na aweze kuhesabiwa ili tumuunge mkono kwenye kuleta maendeleo katika nchi yetu ya Tanzania. Nashukuru sana. Ya taifa ya ngumi nchini Tanzania tulipeleka vijana watatu, lakini tumefanikiwa kuja na medali mbili ambazo kwa kweli tunamshukuru Mungu kwanza kwa jambo hili la heri, jambo la baraka ambalo tulikuwa tunalisubiria ndani ya miaka 16 iliyopita. Tulikuwa tujapata medali, lakini tumefanikiwa kupata medali mbili za fedha, na nina imani siku ya Jumatano ni siku ya kwenda kuwapokea vijana wetu ambao wataingia saa 7 mchana pale uwanja wa ndege airport, na sisi kama shirikisho tutashirikiana na baraza pamoja na wizara kuhakikisha tunawapokea vijana wetu kwa mbwembwe na bashasha na nderemo, kuhakikisha kwamba Tanzania na yenyewe sasa hizi inajulikana kwenye ulimwengu wa masumbwi na ulimwengu wa riadha. Manake masumbwi tulifanikiwa kupata medali mbili na riadha wenzetu wakafanikiwa kupata medali moja. Yote kwa yote tunamshukuru Mungu, lakini tunamshukuru mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa kuhakikisha kwamba tunaitangaza Tanzania kwa kupitia kila njia ya aina yoyote. Tuliona Royal Tour matunda yake. Tumeona sasa hizi Tanzania imejulikana kimataifa na kiulimwengu mzima kupitia masumbwi baada ya kuchukua medali hizi mbili, na watakavyorudi ina maana itakuwa ni tour mojawapo ya kuonyesha kwamba Tanzania jinsi gani sasa hizi inazidi kupanuka. Lakini yote ni maandalizi mazuri ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, kuwa na imani na katika michezo kulitangaza taifa letu, kuwa na imani katika sekta mbalimbali kulitangaza taifa letu. Sisi kama wanamichezo wa nchini Tanzania tunamwahidi mama yetu kwamba hatutamwangusha na tutaendeleza pale tulipofikia sasa hizi kufika uwezo wa mbali zaidi ili kuweza kulitangaza taifa letu vema.
Waziri mwenye dhamana Mchengerwa unamwambiaje kuhusiana na siku mbili za kuelekea?
Mheshimiwa Waziri, kwanza tumshukuru kwa kazi nzuri, kazi kubwa aliyoifanya kuongozana na timu kwenda nayo nchini Uingereza Birmingham, na ameonyesha ni jinsi gani ushirikiano wake wa karibu na sisi kama mashirikisho, na tumeona uwezo aliokuwepo nao wa kutupa motisha na morali na vijana wetu kuweza kurudi na medali. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwake, tunamtia moyo kwamba chochote kile ambacho atakuwa tayari kututuma sisi kama wanamichezo, sisi kama marais wa mashirikisho, sisi kama viongozi, tunamwahidi kwamba hatutomwangusha, tufanye maandalizi ya mapema ili tuweze kulitetea taifa letu na kuliwakilisha vema taifa letu la Tanzania.
Sema pambano limekuwa zuri, tulikuwa na mapambano kama 7 ya awali na yameenda vizuri kabisa. Bwana, nimeona vitasa, watoto wanapiga vitasa mzee. Hii kazi ni ngumu, lakini inawapa vijana kabisa kabisa ajira, inawapa vijana kabisa kabisa kitu cha kufanya kuliko kukaa mitaani na kuwa uhuni na kufanya vitu kama hivyo. Tuna sapoti, tunadhamini mambo haya kwa ajili hiyo tu, kwamba tuwatoe vijana mtaani ili wapate kitu cha kufanya ambacho unajua sasa hivi kuna watu wanapata hela nyingi sana kwa ajili ya michezo. Mimi nilivyofika huko nikaona kuna vijana huko wanacheza ngumi, wanajua. Kwa hiyo tunawasapoti. Bwana Dullah Mbabe kamdunda mtu. Pambano lilikuwa raundi 10, kaishia raundi ya 3 sijui ngapi. Mwamba ametisha sana.
Na kwa nini pambano hili umeamua kufanya kuwa bure kuliko kuchukua na kiingilio?
Tumeandaa vizuri. Kama nilivyosema mwanzoni, lengo langu kubwa sio hela. Mimi lengo langu kubwa ni kukuza vipaji vya vijana, hasa sehemu niliyopo ya Wanandumbwi. Hasa sehemu ya Wanandumbwi na Mbezi Juu na sehemu zingine zote. Sijafanya kwa ajili ya kupata hela. Vijana na jamii ndio kitu kinacho nigusa moyo wangu.
Unauzungumziaje ukumbi wake wa The Kukus na watu wamejitokeza kwa wingi? Labda utakuwa unafanya vitu kama hivi muda mwingine.
Kwani hujui ndo The Kukus bwana? Hili ndo bango kubwa limesomeka, bango lako limetulia na mitaa yako ya Ndumbwi imekulea. The Kukus Sports Pub ni bar ambayo tunathamini michezo na burudani. Kwa mfano tukitoka hapa kuna Dully Sykes nje anatusubiri, tumekula vitasa, tumekula Simba, Dully Sykes anatusubiri. Bwana, hakuna sehemu nyingine ya kwenda, njoo The Kukus Sports Pub bwana.
Asante boss.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.